Kila king'aacho ni dhahabu. Yeah. Dunia ina mengi maajabu. Yeah. Hila inaleta uadui pamoja na chuki, tena hila inavunja uhusiano na maelewano. Hila, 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 hila ni sumu, inavunja uaminifu. Hila, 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 hila ni sumu. Hila, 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 inavunja uaminifu. Hila, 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 hila.
Jackson. Jackson, ndugu yangu, utakaa hivi mpaka lini? Mbona unakaa mwingi wa mawazo? Najua tabu kwa binadamu zipo, shida zipo, lakini zina mwisho wake. Tazama, huwezi ona mwisho wa hii bahari, lakini kuna mwisho wake. Kwa hiyo hata japo matatizo ni mengi kiasi gani, lakini yana mwisho wake. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Najua kazi yako ya kamera sasa hivi iko chini, unakaa asubuhi mpaka jioni hupati wateja, ukipata zaidi labda mmoja au wawili, haiwezi kukidhi mahitaji yako. Lakini mbona ukae hivi? Hii ni mambo na uchumi uko chini ama ni wanawake ndugu yangu? Maana toka asubuhi na kuangalia lakini haupo kabisa. Haupo ndugu yangu. Shida iko wapi?
Joe, ninachokipitia mimi ni kikubwa sana. Hebu niambie Joe, mbona mapenzi kwangu yamekuwa na changamoto kubwa namna hii?
Oh, Jackson, unajua katika hii dunia bwana, wanasema kipendacho roho dawa. Najua kinachokusumbua si kingine. Mapenzi yamekujaajaa, yaani umempenda Abi kiasi ya kuwa huwezi ukafanya shughuli zingine. Sasa mimi nachokushauri ni kwamba si unajua udhaifu wa babake na Abi si anakupenda. Sasa wewe usikate tamaa. Unajua kuna leo na kesho. Haya maisha unayoishi nimetangulia kukwambia. Usidhani ya kwamba yataendelea kwa hivi hivi. Ipo siku yatabadilika, na hayatabadilika kwa mabaya zaidi, bali yatabadilika kwa mema. Naweza angukia chochote ukaokota almasi tu hivi hivi, ama kuna njia nyingi za wewe kuangukia na ukawa mtu mwingine. Maana nachoona ni kama babake Abi anapenda mtoto wake aolewe na tajiri, ama ni vipi? Sasa ndugu yangu, tafadhali nakuomba usikate tamaa. Alimradi mtoto wake anakupenda, hayo mengine basi. Mapenzi yenu wewe na Abi ni nyinyi wawili. Maana mlipokutana mlikutana nyinyi wawili, mkaelewana nyinyi wawili, upendo wake kwako na wewe wako kwake ni nyinyi wawili. Babake hayupo, japo mzazi anaingilia kati na ni muhimu katika mapenzi yenu, lakini kwa maamuzi mwachie Abi mwenyewe na wewe Abi akuachie wewe mwenyewe. Halafu mengine mtumaini Mungu, ndugu yangu, kutakuwa sawa tu. Lakini hali inayokuona hairidhishi. Yaani asubuhi mpaka jioni umeshika tama, unasikitika. Sije tukasikia siku nyingine umejitia kitanzi, Jackson. Bado tunakuhitaji ufuoni huku ndugu yangu. Ama ulikuwa uko na wazo gani labda kuhusiana na hilo? Maanake naona akili haipo, hata hiyo shughuli yako umeacha, kamera umeshikilia toka asubuhi naiona hapa, wenzako wanazunguka zunguka, wewe umekaa tu ndugu yangu.
Kazi imekuwa ngumu Joe kwangu kufanya.
Mara ya mwisho wewe kumuona Abi ni lini?
Abi imekuwa ngumu kumuona Joe. Abi imekuwa ngumu kumuona.
Kivipi sasa?
Chanzo ni babake tu. Na nadhani Joe unajua kabisa wazi kwamba pale anapoishi Abi, ile geti ni geti kali. Babake ni mkali mithili ya pilipili. Nitamuonaje mimi?
Lakini si hata mawasiliano yapo. Hata kuwasiliana naye, yani Jackson wasiliani naye.
By itself.
Hey, baba, kumbe waja kusoma kizungu hivi?
Za umenishtua,
Nakushtua kwa nini?
sikudhania. Unajua kama we
Itabidi wewe sasa nkupeleke kwa mashindano.
wancheka,
Sikucheki, sina furahia waja kusoma kizungu.
abi wancheka, eh?
Haya, nauliza hivi, mbona umenifungia mlango dadi? Mimi mwenyewe nataka kwenda kuchukua viazi karai pale kibandani.
Abi, nataka unielewe. Tena unielewe kwa makini sana. Unaona? Si tena kufungia kwa ubaya Abi. La hasha. Wakati mwingine kwa mzazi huwa ni muhimu sana kumwangalia mtoto wake, especially kwa binti mzuri kama hivi wewe wangu hapa. Umenielewa Abi? Sifurahii mimi wewe kwenda kuzunguka zunguka ovyo huko. Maana unajua kuna mambwa mwitu huko. Ha? Na mbwa koko wanazunguka huko. Wanatafuta watoto wazuri kama wewe. Umenielewa?
Lakini baba, I'm over 18 years. Ungeniacha nikafanya maamuzi yangu peke yangu.
Sijakataa mimi ufanye maamuzi yako. Lakini kwa wakati mwingine mzazi kuingilia maamuzi ya mtoto pia ni sawa. Ni sawa kabisa ikiwa nakuona unapotea ni sawa.
Lakini baba, sipotei.
Eh? Wewe unapotea. Sasa kijana kama yule, hebu niambie yule Jackson atakupa nini wewe? Atakupa nini yule? Eh? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma yule. Anakupa nini? Yule ni mharibifu tu. Mimi siwezi kuruhusu hayo. Wewe angalia wewe.
Sasa by the way Joe, Nataka kusikia kutoka kwako.
Na Jackson uko na moto kweli.
Wewe mwenyewe ndio uliniahidi bwana. Ile mipango ulisema una mipango mizuri kwangu mimi. Mipango gani?
Sasa ni hivi basi. Yule mzee wakati tulipokuwa tuko rada zetu tulionana, akanambia kuna shamba anauza.
Aha.
Sasa ile shamba nilipatia mteja. Kuna mteja nilimpata na nikaenda kuongea naye, akasema kwamba na kila kitu mimi nimekiweka sawa. Sasa ile siku kama tumeenda kumuonyesha ile shamba yule mteja, yule mnunuzi yule.
Eh.
Sasa hiyo ndio iwe the right time wewe kuitumia. Maana si unajua yule mzee pale ndio watchdog, yani yeye ndio watchman wa Abi.
Eh.
Sasa akitoka tu na wewe hapo hapo mnapata time.
Bas.
Na tena ikifikia mahali maana yule jamaa habahatishi.
Eh.
Yeye yani alikuwa ni aone mpango unafanya.
Mm.
Tukaenda kufanya zile transaction kule, mahesabu nini bank kule, akipewa hela, mimi nampitisha hatari na masehemu ya kamnyweso.
Si wapenda?
Nikamleweshe, nikamleweshe tuchelewe. Na tukichelewa na ndo na have good time. Unajimwaga mwaga mtoto wa kiume.
Joe mtu ni wewe.
Tunakwambia. Usijali. Mimi nikwambia bana Abi mbele zangu mimi kwa ile mipango nilionayo.
Mm.
Ah, bana sibahatishi.
Master planner. Eh?
Sibahatishi.
Eh?
Kwanza fanya hivi, wacha nimpitie yule mnunuzi.
Mm. Mm.
Nikamwambia tayari yuko tayari, hata kama ni kesho tuende, alafu ile mpango fanya faster faster. Ni sawa sawa?
Mm. El Professor.
Ah, wewe bana chukua muda wako, fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo.
Eh? Profesa mwenyewe. Eh.
Usiniangushe basi.
Poa?
Chombo kile chunga.
Ah. Wewe si wajua nilikuwa nataka chance kama hiyo ndio nitumie mimi.
Ndio hivyo basi, na mimi nishatengeneza.
Ah, sawa Joe bwana.
Usiwe tena na mawazo.
Ah.
Ah.
Mbele yako wewe. Ah, wewe mti bwana.
Sawa, sawa.
Yaani cha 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 cha. Alafu hapo. Ah. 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 Jackson Abigail. Kwisha. Shamaliza Jackson Abigail.
Huyu mzee hayuko ni? Mzee Jobwe. Nani? Ni Joe huyu. Yaani saa hizi wewe bado umelala tu. Habari asubuhi lakini.
Nashukuru.
Salama, endeleaje na hali?
Si mbaya. Bwana. Vipi mzima na vipi?
Ah, mimi ni mzima nashukuru Mungu.
Unapotoka kubwana kabisa.
Kwema kabisa.
Wacha nichukue kiti.
Ah, hata si lazima viti. Tunaweza tu kuongea maana si lazima viti.
Mazuri.
Ah, mazuri, mazuri kama kawaida bana. Si unajua ukimwona Joe hapa mazuri kibeo.
Kweli kabisa.
Sasa mzee, mimi si mkaaji.
Ndio.
Nilikuwa nimekuletea habari njema ambayo itakufanya hata ikiwezekana kuanzia sasa hivi utaanza kuchangamka.
Habari gani tena hiyo?
Uona lile shamba lako pale chini?
Ndio.
Ambalo ulikuwa unasema unatafuta mteja.
Naliuza ndio.
Mimi nishapata mteja.
Umepata mteja?
Nishapata mteja mimi mzee wangu.
Wacha.
Unajua niliposikia tu. Sasa unajua mimi mambo na wale watu wangu wale.
Ndio, ndio.
Sasa nimepata mteja na amenihakikishia kielewana vizuri atanunua kwa bei nzuri sana.
Aha. Wacha nikwambie ukweli. Sasa
Mm.
tutatesa sisi.
Tutatesa.
Nikienda lile shamba, alafu mimi nitakuinua vizuri sana.
Naongea ukweli ama tutaruka?
Nakwambia mimi nitakulinda vizuri sana. Tu atashwishi kabisa.
Ah, basi hapo sawa. Sasa sijui kama labda tukiwasiliana baadaye ama nikimfuata kule kwake nimwambie kama lini utakuwa sawa. Maana yeye ako tayari wakati wote.
Wakati wote ule. Ruhusa.
Ah, basi sawa.
Njoo naye tu hapa.
Ah, sawa. Bora tu usiniangushe mzee Juma. Sije ukaniambia dili litakuwa dili, alafu tukimalizana ukishaingiza kwa pochi uanze kunitoroka.
Hata usifanye wasiwasi.
Na unanielewa tayari mimi.
Mimi ni mzee wa busara, usifanye wasiwasi kabisa.
Sasa ubusara wako nataka niuone.
Sawa? Haya. Karibu sana.
Sawa, asante. Asante. Lakini mambo yawe mambo. Mimi sitakuangusha.
Wewe hata usifanye wasiwasi Jo.
Haya sawa, asante.
Niamini mimi.
Asante sana.
Ha?
Asante. Mimi nakuaminia. Salimie mama.
Ah, sawa, hata usifanye wasiwasi.
Haya.
Salimia huko nako kwenda.
Haya, sawa sawa.
Ah, sijaamini. Sasa huyu Rehema huyu. Sasa ataniambia nini mimi Rehema? Rehema anaweza kunikataa mimi sasa hii kweli? Sasa hii mimi niko na big money. Sasa wataniita big daddy. Jamani namna hilo. Ah, sijaamini. Tanga wewe hivi spring chicken sasa hivi mimi nitakula vibaya sana hakika. Vibaya sana hata kama sina meno. Natafuna mimi. Shit. Babu damn it.
Mimi nimekuja na bonge moja la idea yani. Hai, raundi nisipojenga mjengo wa gorofa ama kanunua bonge moja la shamba. Ah, sijui ndugu yangu.
Kwa nini?
Nimekuja na taaluma mpya. Sasa hii natia pua kila mahali paka pale ambapo hapa ingizwi pua, mimi natia pua.
Bado utatisha wewe.
Nanusa, tena nanusa mbali ndugu yangu wewe. Hehe. Wewe wanionaje? Hebu nicheki fresh. Bwana mimi napiga uchunguzi kila kona, ndani nje, juu chini. Mpaka mwezini nafikiri nitafika raundi. Na nipa vipesa, naanza kuingiza ingiza. Wewe umekaa tu. Cheki swag, cheki swag mwanzo. Naanza kuchange pole pole yani pole pole. Kuna leo na kesho kutwa utakuja na ndula zile kama za sijui kama unazijua zile za kina Bruce Lee, kina Chuck Norris zile hizo. Hizo sasa ndo kitu changu cha kwanza nitakachonunua ni hizo. Kujiweka smart mwanzo.
Baro.
Bwana chochote kazi. Chochote kazi ndugu yangu. Wewe utakaa tu ukae hapa ukikaa tu wajiliwaza liwaza nini na nini.
Yaani umekaa ukaona ujiajiri na hiyo.
Hiyo kwa hivyo hapo si kazi hiyo.
Ah, ni mojawapo ya ajira. Sijasema ati kwamba si ajira.
Niambie.
Ni mojawapo ya ajira.
Kwa hivyo ushajua hiyo kazi.
Ah, kazi.
Haya, hiyo ilikuwa mission number 1.
Kazi.
Mission number 2 ndugu yangu. Sasa nikuulize. Sasa wewe ndugu yangu, hebu ngoja. Sasa wewe na yule Abii, hata ni wapi na wapi ndugu yangu? Si sawa na Kenya na Amerika tu. Nikipiga mahesabu ya umbali, mahesabu ya maendeleo. Kama Kenya na Amerika ndugu yangu umefeli.
Yaani watu wote wanikejeli Sparrow, mpaka wewe pia na kunikejeli Sparrow wewe.
Unajua kuna mambo mengine yaonekana ndugu yangu, sio ati tujengane moyo tu, kumbe tena kudanga. Mimi sipendi dhambi.
Kitu gani ameshaonekana?
By the way, mimi sipendi dhambi. Ndio maana nakwambia ukweli. Sasa ile figa yote, ile rangi ile ya tenga ile, ya kutembea na mtu kama wewe ndugu yangu.
Sasa wasiwasi wako ni nini wewe?
Ma minister wako wapi? Ma MP wako wapi? Mpaka aje kwa Jackson.
Yaani Sparrow mimi umefika kunidharau mimi namna hii. Kwani mimi siwezi tembea naye yule bwana?
Ndugu yangu tuambie ni ukweli.
Kitu gani kigumu hapo? Na mapenzi hapo? Kama mapenzi hapo hapo, shida nini?
Kama keje yenyewe. Kama keje yenyewe ni ile waingia kama Vietnam, yule mtoto ataiwa pita kwenye ule mlango wako.
Sasa nyinyi mwangalia makao baada mwangalia mapenzi.
Tuambiane ukweli nawe. Tafuta klasi zako. Yule mtu yule atakutia pressure bure, utakufa mapema. Mimi sitaki ufe ndugu yangu wewe.
Sparrow, mimi natarajia mtu kama wewe na kunipa moyo na kunipa mimi matumaini mtu kama yule. Sasa wewe leo hii umekuja Sparrow.
So nikupe moyo wako kutia ulcers.
Sparrow hata wewe.
Tuambiane ukweli ndugu yangu. By the way, Mimi hata sikuvunji moyo, nakwambia ukweli.
Sasa sikiza Sparrow. Hiyo yako si idea. Huo wako ni wivu.
Eh? Ah.
Wivu?
Sasa si waona sasa.
Idea gani hiyo?
Waona waharibu. Ndugu yangu Jackson, wewe wafanya kazi gani? Si wewe cameraman wewe?
Tena maarufu sana.
Cameraman maarufu sana wewe.
Eh?
Itakufikisha milioni lini ile kazi ya nini? Watu siku hizi wana masimu makubwa makubwa wewe. Na atakuja umpige piga picha.
Sasa ona.
Angalia wewe.
Ona.
Wewe mpaka sasa wewe kazi ya cameraman wewe, wewe umefeli wewe.
Ah, kwa hivyo yako ni kazi kubwa sana hata kuliko yangu mimi.
Tena fadhali hiyo yangu unaweza ajiriwa hata na ma president na ma minister. Ah, wewe utaajiriwa nani?
Wewe fikiri ufuoni napiga picha watu wangapi mimi?
Okay.
Ufuoni. Na lili na watu tofauti tofauti, makabila tofauti, weupe, weusi, nini?
Okay. So wewe wakasira kwa sababu nikwambia ule dem si class yako.
Si issue nzuri bwana hiyo.
Okay. Ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder.
Eh? Ah, tunafikishana hapo.
Wewe ingekuwa wewe hiyo kazi yako cameraman una pesa, ungevaa midudu eleweki. Mijishati ya maua. Wewe mwenyewe hata hujamnunulia hata maua mimi najua. Umeenda vaa jishati maua, sema ni garden. Chunga basi usifuatwe na nyuki ndugu yangu. Alafu wakati wote Jackson akili kunkitwa. Wisdom.
Wewe nenda bwana, huwezi nishauri chochote. Mimi nishakuzoea bwana Sparrow. Wewe ukija hapa ni mambo ya wivu wivu. Mtoto yule nimemchukua mtoto wa maana, wivu tu ndio wako wewe. Kitu gani? Abini wangu. Na take it from me, Abini wangu na nitamiliki mimi. Iwe ni maskini, fukara, nini na nini, ni shati la garden, nini nitamiliki hivyo hivyo. Alipeleka wapi mimi? Abini wangu. Ala.
Sasa ni kama hivyo ulivyoona. Hapa hii shamba mimi nimeuza kwa bei ya throwaway price. Umeelewa? Kwa sababu hiyo ni bei ya kutupa tu. Kwa sababu 400,000 kwa shamba ambaye bado kidogo tu ifikie ekari moja, nafikiri ni bei ya kutupa, hata wewe nafikiri unalifahamu. Na sikupendelea kuuza, lakini sasa imebidi kwa sababu unajua niko na mgonjwa hali yake ambaye ni mbaya sana. Sana sana sana. Alafu uzuri hapa kuna rotuba. Hapo unaweza kukuza vitoria. Kama kuna wakati nilipanda paka mabungo hapa hapa ndani, pepeta, Sasa unaweza panda vitu vingi sana. Mawe pia haya unaweza kutoa ukachonga sanamu pia vile vile. Kwa sababu kuna mzungu pia alikuwa akija akiachukua haya mawe, nilikuwa nikimuuzia. Na kuna paka mwisho alikuja akasema atanunua hii shamba, lakini alivyoenda huko kwao Uingereza akaenda kabisa, hakurudi. Sasa imekuwa kama bahati kwako.
Sawa sawa. Shamba nimeliona na kulingana na jinsi nimeliona yenyewe, hata huo mchanga wenyewe unakubali, mchanga uko sawa.
Ndio. Kabisa, huu mchanga uko sawa kabisa. Kabisa. Lakini ubaya tu ni usipange vitu ambavyo havifai kama madawa kulevya yale. Hivyo ndo hatari huko jirani.
Hiyo mwanzo katika dini yetu hairuhusu kabisa vitu kama hivyo, hapo futa kabisa.
Lakini nashukuru sana. Kama kweli utafanya hivyo, nashukuru bwana. Subhanallah. Maanake nilikuwa nashindwa nitafanya nini mimi.
So umesema ulikuwa na mgonjwa,
Bwana, kabisa niko na mgonjwa kabisa, lakini Mwenyezi Mungu naye ana miujiza yake pia.
sawa. Mimi hata mimi hali yangu si hali, lakini kulingana na vile umesema unaliza sababu ya mgonjwa, nitakuongeza kitu juu, nitakupa 400,000,
Tashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu akupe umri.
nitakuongeza nusu ya hiyo pesa ambayo.
Akupe umri Mwenyezi Mungu. Kabisa. Nitashukuru tena sana. Nitashukuru sana bwana.
Sasa naona afadhali tukamaliza ile biashara sasa. Nikupe hicho kiwango chako cha fedha ulichoitisha na kile ambacho nimesema nitakuongezea, alafu tuwe tumemalizana. Maanake naona yenyewe shamba lenyewe nimekubali, liko vizuri kabisa, mchanga wenyewe sawa kabisa.
Kabisa. Kabisa hata wewe mwenyewe unaona hata rangi yake.
Hapo mimi sina tatizo kabisa.
Unaona udongo? Huu atoke enda agriculture. Huu ni udongo wenyewe wanasema fertile.
Ngwele ngwele, mimi nimeona tayari nikajua hapa chochote nitakachofanya nini tu.
Umeelewa? Unapanda chochote hapa. Kabisa. Si unaona hata mawe yanakuwa hapa. Sasa ni kama ulivyosema tunaweza kwenda, sijui kama tuta twende twende.
Tunaweza kwenda, tunaweza kwenda.
Tokee na hapo hapo kwenye mikunazi hapo.
Naam.
Mimi nakupenda.
Nakupenda pia. Na mimi pia nilikuwa na ngojea nafasi kama hii. Ila changamoto ni nyingi sana. Kama unavyojua, babangu hataki kabisa kusikia niko na wewe. Na upande wako pia, babako hataki kabisa kusikia uko na mimi. Ingawa kuna kitu kimoja ambacho nakifahamu, ya kwamba mapenzi yanashinda changamoto zote. Iwe ni babako, iwe ni babangu, nitabaki kukupenda tu wewe. Ndiyo.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Lakini changamoto ni jambo la kawaida.
Kweli.
Naomba tushirikiane ili hizi changamoto tupate kuzipita.
Kweli. Asante sana.
Karibu. Karibu ndani ya moyo wangu.
Shukran.
Nahisi kama ungeweza kufungua roho yangu na kuona ndani ilivyo,
Aha.
ungelifurahi sana.
Naamini hilo. Ndio.
Kwa smart.
No. Asante.
Sasa naomba ukae hapa.
Waenda wapi? Eh?
Kuna kitu nimekumbuka. Kitu kimoja tu naomba kufanyia.
Jack wewe.
Surprise.
Haya, wacha nisubirie.
Haya.
No parking. No parking. No parking. No parking. No parking. Nani huyu?
Baba. Toa hii.
Don't touch me, sister. What's wrong? What's wrong?
Baba.
Hizi hata kukanyaga. Twende.
Ai. Nitakupiga mereka. Nani? Wewe. Stupid. Mbwa.
Mshike miguu.
Nini bwana? Wewe kila siku maneno maneno tu, maneno maneno. Hata unipi raha bwana, ndio maana nikienda huko nakutana na visirani kibao. Nini bwana? Mimi ni mume hapa, mimi ndo mwenye maamuzi hapa. Ndo kichwa mimi, nataka kuniambia kitu gani?
Kila kukicha wewe washeni na kutoka. Nyumba yako umeitelekeza. Hapa nyumbani huachi chochote. Na juzi nasikia uliuza shamba na hukuniambia, ambapo ulikuwa unishauri mimi kama mkeo, lakini mimi hukunishauri.
Sikiza wewe, usiniletee mambo ya mikasa sukasa hapa. Umenielewa? Mimi naweza kuuza shamba bila kukushauri wewe. Wakati nikikuoa wewe nilishauri mtu? Wewe unataka kuniambia kitu gani bwana? Mbona unataka kunyima raha wewe?
Mimi nakunyima raha.
Eh.
Vile vyote ni vyetu, si vyako wewe peke yako.
Ehe. Eh.
Kwa nini uuze shamba bila kunihusisha?
Ndio nikakwambia nini? Mimi ndio mwanamume hapa. Mimi nina maamuzi yote, sio wewe. Wewe ndio huwezi kuuza kitu changu bila kunishauri mimi. Wewe unataka kuniambia kitu gani wewe? Mimi kati yangu mimi na wewe nani alimweka mwenzake hapa ndani ya nyumba?
Hata kama ni wewe uliniweka, lakini hiyo si sawa. Mimi ndo mkeo. Yapaswa uniambie mimi kila kitu cha hapa ndani ya nyumba unachokifanya. Kwa nini wewe huniambii? Hivi watoka waenda, ukija hapa umechafuka, hueleweki. Wanuka siweji, umejikojolea, wanuka tembo. Eh?
Sasa sikiza nikwambie. Wewe hata ukinipata pale mtaroni, nimeanguka, nimelewa, nimejikojolea, wewe niwache hivyo hivyo nilivyo.
Mimi najuta kusema la kweli. Mwanamume gani huyo stupid mimi?
Unaniita mimi stupid? Even you stupid.
Tena nakwambia damn it.
Damn it, even you. Mwanamume gani huyu wa hivi? Najiuta kabisa kuolewa na mwanamume kama huyu. Mwanamume ambaye haangalii nyumba yake, ni yeye na ulevi ulevi na yeye. Sijui nitafanyaje mimi. Nimesinywa kweli kweli na mwanamume. Mwanamume gani huyu?
Nishakuelezea zaidi ya mara mbili mara tatu kuhusiana na yule shemeji yangu ambao ni mumeo. Yule bwana, kulingana na ufahamu wangu na uelewa wangu, yule bwana hana utu. Na hata ile penzi lake ambalo kwamba hukuonesha wewe, wakati mwingine ni kama kujifanya tu, lakini sina imani hiyo. Na yote haya yamekuja kutokana na yale ambayo mimi nimeona na yale ambayo kwamba mimi nimesikia. Alafu sasa kuzidisha sasa, wanao walikuwa hapa kwangu na wakanipatia taarifa ambayo kwamba ilinivunja moyo. Wale ni wajomba zangu, wale ni wanangu. Mama Gerita, dadangu Kache, ninayekupenda kutoka mimi ni wewe, na hata wewe mwenyewe unajua tangu udogo wako wewe nilikupenda na kukuthamini sana, lakini maneno niliyoambiwa na watoto wako kuhusiana na yule baba yao na yale mambo ambayo kwamba yanatokea pale na yale mambo wanaona wale watoto wewe ukitendewa si mazuri. Na hili jambo limekuwa pale kwa muda mrefu, lakini wewe wakati wote nikikuuliza wewe waniambia hakuna chochote. Wampenda sawa, lakini sasa ukiangalia ile picha vile ilivyo, mbona hili penzi ni kama halitadumu.
Nimemaliza.
Sijamaliza. Taarifa nilionayo ni kwamba kuna upendeleo mkubwa kati ya yule mtoto aliyewachwa na marehemu na hawa watoto wako. Kuna ukuta umewekwa wa waziwazi, hata wale watoto wanaona mapendeleo ya waziwazi. Kuna vitu vinafanyika pale nyumbani, yule mtoto anapendelewa zaidi kuliko hao wako, tena waziwazi, dhahiri. Kache dadangu, nishawahi kukuuliza mimi, huyu sawa, ndio wewe wampenda na yeye anajichukulia wakati mwingine yuko pamoja na wewe, lakini kama anakupenda kweli kwa dhati na kweli, hata si Mari angekuwa shamaliza. Mari amekataa nayo. Sasa basi, mimi sitaki kuingilia ndoa yako zaidi, lakini kitu kilioko ni kwamba nimekuitia hapa ni kule kukuonya dada yangu, manake sasa pale nikipangalia siponi maisha mimi.
Naomba nikueleze kitu kimoja ndugu yangu. Wajua kama yule ni mume wangu, tena wa ndoa. Mwenyewe nampenda na nilitoka mbali naye sana yule bwanangu. Mimi hata wanishangaza hayo maneno ninayozungumza kwanza. Ni maneno ya kuwa mimi nije nikueleze, lakini si ya kusikia ama watoto. Nishakuja kueleza mimi kama nina shida fulani. Hiyo si shida yako ya kuwa uniingilie ndani ya nyumba na maneno. Hayo maneno siyo yako. Kwa nini ndugu yangu aniingilia sana kwa undani? Wakati mimi mwenyewe sijalalamika.
Unajua wakati mwingi mambo mengine pale nyumbani kwako hutayaona, walio nje kama sisi ndio ambao tunayaona. Mimi mara ngapi nishampata mimi nje yule bwana akitongoza tongoza vitoto vingine vidogo vidogo, na si mara moja na si mara mbili, na nishawahi kukwambia wewe. Tena si watu ambao kwamba ni marika yako, vitoto vidogo vidogo, ambapo kusema ule ukweli, kulingana na uelewa wangu ni kwamba vitu kama vile vikitokeza huwa vyatoa picha ya kwamba kuna kitu fulani anachokosa kwako wewe. Wewe unazungumza habari ya ndoa yako, mimi nakwambia hili ambalo kwamba natokea Na wewe unaniambia haya mambo ya kwamba ndoa yako iko sawa na iko thabiti. Iko thabiti, iko thabiti wapi? Wacha nikwambie kitu kimoja dadangu. Ukija kuona moshi unafuka katika nyumba, mambo huwa ni mawili. Chakula kinaiva au nyumba imeanza kushika moto. Na katika mambo haya mawili na kuomba uyatafakari vizuri ya maneno.
Mume wangu. Mume wangu. Umeamka?
Nimeamka ama umeniamsha?
Si ndio hapa sasa ninakuamsha, lakini ndio nakuuliza umeamka.
Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Kuamka ni mtu anaamka mwenyewe, lakini wewe umeniamsha. Niambie unaloniambia.
Nakuuliza, mbona hawa watoto umewabagua? Ha? Wamfanya Abigail ndo mtoto peke yake kuliko wale wengine. Kwa nini lakini?
Kwani Abigail si mtoto wangu?
Mtoto wako?
Sasa kuna shida gani mimi nikimpenda?
Shida iko. Kwa sababu wewe ukija hapa huwa sana sana ni Abigail, mwakaa mwazungumza, wamweleza jinsi ya vile ulivyoshinda na mambo yako yote kuliko wale watoto wangu. Hata pesa Abigail wewe huwa wampatia sana nyingi kuliko hawa wengine.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Siku zote ni kitu gani kinachopendwa? Kizuri, si ndio? Ni kumaanisha yeye ni mzuri kuliko hao wengine, si ni hivyo? Hata skuli hawa wanafanya nini? Si ni makoko tu. Mimi naona hawa watoto ni kama wamechukua akili yako tu. Ama sikiza, nimekuambia watoto wako ni makoko, akili yao wale watoto akili zao ni kama yako we mama yao.
Mimi ni makoko.
Kwa sababu unaona maswali kama hayo unaniuliza ya kijingajinga. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja unielewe. Mimi huyo Abigail nampenda kwa sababu kwanza ni mtoto mtiifu. Si kama hawa. Siku zote matajiri huwa wanawekeza wapi? Wanawekeza mahali penye manufaa.
Hawana manufaa hawa wengine.
Hilo ni swali ujiulize wewe.
Nakuuliza wewe ambaye umeyapanga.
Wao wangekuwa kama Abigail, ningewapenda hivyo hivyo. Sasa ni ujiulize swali, ndio nikakwambia hawa watoto wamechukua akili yako. Hilo ni swali limetosha, hata usiniulize tena zaidi. Ujue sasa wewe akili yako ikoje. Unaweza kuondoka kwanza uniache nilale. Mimi nilikuwa naota ndoto nzuri nikiwa Dubai napewa pesa, wewe unaniamsha unaleta mazungumzo yako ya kimaskini tu hapa.
So kila king'aacho ni dhahabu. Yeah. Dunia ina mengi maajabu. Yeah. Ila inaleta uadui pamoja na chuki, tena hila inavunja uhusiano na maelewano. Hila, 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 hila ni sumu, inavunja uaminifu. Hila, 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 hila ni sumu. Hila, hila,